Mambo vipi mtazamaji wa Bongo Plus TV, karibu sana kwenye Bongo Plus Updates. Na sasa hivi tuna taarifa ambazo sio nzuri ambazo zimetokea pale nchini Nigeria zinazomhusu msanii Davido Adeleke, lakini pia mpenzi wake Chioma ambaye tunafahamu hao ni wapenzi na waliobarikiwa mtoto pia ambaye anaitwa Ifeanyi, mtoto wa kike huyu ambaye mpaka sasa hivi ana miaka 3. Sasa taarifa hizi mpaka sasa hivi hazijathibitishwa vizuri kutoka katika familia ya Davido kwamba ni za ukweli ama ni taarifa ama ni rumors tunasema, kwa sababu zimekuwa zikisambaa sana kwenye blogs kubwa nchini Nigeria, na watu wa karibu pia wameanza kumpa pole Davido baada ya hizi taarifa za mtoto wao Ifeanyi kuweza kufariki dunia. Sasa inasemekana kwamba Davido pamoja na Chioma waliweza kumpoteza mtoto wao huyo tarehe 31 usiku, ambapo Davido pamoja na Chioma walikuwa wametoka nyumbani na Ifeanyi alibaki na wadada wa kazi, tunaita maids, wanaoita wenyewe housemaids, huku tunawaita house girl ama wadada wa kazi. Sasa siku chache baada ya tukio, Davido alikuwa akionekana akimfundisha mwanae Ifeanyi kuogelea kama unavyoona kwenye picha hapo na video hizo. Alikuwa anamfundisha Ifeanyi kuweza kuogelea. Ni mtoto wa miaka 3 by the way. Na yeye mwenyewe alisemaga kwamba amefurahishwa baada ya kumuona Ifeanyi yupo katika kiwango kizuri cha kuweza kuanza kuogelea. Sasa hilo jambo lilifanya Davido kujivunia mtoto wake huyo. Sasa unaambiwa baada ya yeye pamoja na mpenzi wake Chioma kuweza kutoka usiku ambao walimpoteza mtoto wao, ilikuwa hivi. House girls waliweza kumtafuta sana Ifeanyi katika nyumba yao hiyo ambayo pia ina swimming pool ambapo inasadikika kwamba Ifeanyi ndipo alipoweza kupoteza maisha. Sasa baada ya muda mrefu kuweza kumtafuta bila kuwa na mafanikio ya kumpata, Davido pamoja na Chioma walirudi nyumbani. Baada ya kurudi walijumuika kumtafuta pia Ifeanyi, na ndipo walipoenda kumkuta katika swimming pool ambayo walikuwa wakifundishana kuogelea siku chache zilizopita, na kumkuta Ifeanyi akiwa anaelea. Inamaanisha kwamba alikuwa ameshakunywa maji mengi sana, alizama na kuibuka. Labda ule muda ambao walikuwa wanamtafuta Ifeanyi nyumbani alikuwa tayari ameshazama. Sasa baada ya kukata roho akapanda juu na kuanza kuelea, ndipo aliweza kumbahatisha kumuona hapo Davido pamoja na Chioma wenyewe. Kumuona mtoto wao huyo akielea pale, walimwaisha hospitali kuweza kujua maendeleo gani yanaendelea kwa Chioma, lakini unaambiwa kwa bahati mbaya Chioma alikuwa tayari ameshafariki. Sasa hizi ni taarifa ambazo blogs na watu wa karibu wanajaribu kuzitoa. Sasa familia pamoja na Davido mwenyewe pamoja na Chioma bado hawajathibitisha ukweli huu. Labda pia hospitali ambayo Ifeanyi atakuwa alifikishwa inaweza katoa ripoti pia ya kuthibitisha kufariki kwa mtoto wao huyo Ifeanyi ambaye ana miaka 3 kwa hili tukio la kuogelea na kuweza kuzama na kupoteza uhai hapo hapo. Sasa hii imekuwa ni kama tukio la pili kwa upande wa Afrika baada ya msanii D'banj pia kwa mwaka 2018 aliweza kumpoteza pia mtoto wake kwa tukio linaloendana na hili, kuweza kumpoteza mtoto wake katika swimming pool ya nyumbani kwao pale pale. Sasa inaweza kuwa tena ni warning nyingine ama ni fundisho lingine la wasanii ambao wanamiliki swimming pools kuwa makini sana kama wana watoto wadogo. Kama hili tukio ni la ukweli, basi itabidi kuona namna ifanyike kwenye hivi vitu. By the way, mpaka sasa hivi tunatarajia kupokea taarifa kutoka kwa Davido ama kwa Chioma ama kwa hospitali ambayo imempokea Ifeanyi, kama kweli hizi taarifa na ni za ukweli na sio rumors kama watu wengi wanavyodai katika mitandao ya kijamii. By the way, mastaa pia wameanza kumpa pole Davido, na hii labda inaweza kuwa inathibitisha kwamba hizi taarifa zinaweza kuwa ni za ukweli kabisa. Sasa hivi tusubiri updates na taarifa za uthibitisho wa hichi kitu ambacho tumekipokea. Sisi kama Bongo Plus TV tutakuletea pia taarifa za mwendelezo wa tukio hili. Mimi naitwa Lil CK, hii hapa ni Bongo Plus TV. Thank you for your time.